Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu wapenzi Waislamu, ninashukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutujalia neema na rehema zake, akatupa amani, utulivu na akatujalia pia afya, tukawa miongoni mwa waja wenye kutimiza amri zake za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu wapenzi Waislamu, siku ya leo au somo letu la leo tutajifundisha jinsi vipi tunastahiliwa kutawadha ili swala zetu ziwe ni zenye kukamilika. Kwa maana udhu ndiyo funguu ya swala. Udhu isipokamilika huwezi ukaswali swala ikakubaliwa au swala ikatimia. Ndipo unaambiwa kama hakuna maji ya kutawadha, ni vyema ukatumie vumbi au mchanga, kwa sababu unaweza ukasafiri swala ikakukuta mahali popote, aidha kwa gari, aidha mahali popote, huenda hamna maji. Kwa hivyo unaruhusiwa utumie mchanga kutawadha, vumbi, kama vumbi ipo, kama mchanga ipo, kwa sababu unaweza enda pali pengine huenda hata mchanga yenyewe hamna, lakini vumbi haiwezi ikakosa. Pia unaweza tumia kutawadha. Lakini cha muhimu siku ya leo tutatumia nafasi hii tuweze kufahamu vipi tunaweza kutawadha ili udhu yetu iwe ni yenye kukamilika, kwa sababu udhu ndiyo funguu ya swala. Na udhu ukikosea inabidi uanze freshi kutawadha, kwa sababu hiyo ndiyo funguu ya ibada. Swali la pili, sisi tunajua ndio tukatai, kuna wale watu ambao wako na elimu, wanajua jinsi ambavyo hao wenyewe wanafahamu na elimu zao. Hata ukiwaeleza maneno kama haya wawezi swadiki, hawayaamini ama wawezi kufata. Watakwambia wewe ni wa jana, wewe ni wa umekuja sasa utatufundisha kama sisi ambao tumekaa katika dini tunafahamu kila kitu. Lakini ndugu wapenzi Waislamu, kuna sehemu huwa tunakoseanga, lakini hatufahamu kuwa ni makosa, mbali tunachukua kuwa ni mazoea. Mengine tunajifundisha kwa wenzetu kuwa kama ni mazoea na inaenda hivyo. Lakini udhu ndiyo funguu ya ibada. Uwe wewe una elimu gani, lazima hata mtume mwenyewe alikuwa ni mtume, alikuwa ni nabii, lakini hawezi simamisha udhu bila ya kutawadha, ati kwa maana yeye ni mtu, kwa sababu yeye ni mtume. Kwa hivyo ndugu wapenzi, wacha niwaeleze, kwa maana udhu iko na nafasi kubwa sana na viungu ambazo tunatumia kutawadha udhu. Kesho hii ndiyo itakuwa kama taa au nuru katika makaburi zetu. Inafaa ufahamu kama hivyo, ndiyo jue kuwa ya kwamba kuna tofauti ya swala na udhu, na bila ya udhu hamna swala. Bila ya udhu hamna swala. Na utakuta swala Lazima utawadhe uwe twahir ndio uweze kufanya nini? Kuswali. Na viungu vyetu hivi ambavyo Mwenyezi Mungu ametujalia tuwe ni wenye kuvitawadha viweze kupata maji, ndiye itakuwa kama nuru na taa na mwanga katika kaburi zetu. Baada ya kaburi wewe kuwekwa katika kaburini, kuzikwa, kuingizwa ndani, bismillahi, ukawekwa ndani, ukapenduliwa, ukawekwa mkono wa kulia pahali sehemu yako unastahiliwa kulala, ama pale kwa kabedroom kako ambako amepima futi 2 au 3, hata futi 2, futi 2 ni saa tuseme inchi 2 ama 3 ambazo utaingia ndani, ama inchi tuseme inchi 6, inakuanga ni inchi 6. Ndugu mpenzi, unapowekwa kwa hiyo sehemu ama hiyo bedroom yako, wakaitenganisha hiyo bedroom na wakaiweka, wakapanga mbao vizuri, ukafunikwa, kukaanza kuwa na giza, ukitarajia hesabu zako za kwanza iwemo swala uhesabuliwe, kwa maana ndiye takuwa hesabu ya kwanza kuhesabuliwa kwa matendo yote na sijida yako uliyo nayo kutoka huko hadi paka kule, kabla wanapofunga kaburi lako pale ndani kunapoanza kuwa giza, kitakacho kuwa nuru kwako kando ya hii sijida yako ni udhu. Udhu, viungu hivi ndivyo vitakuwa vinawakawaka na kumetameta kaburini, kuvitumia kama mwangaza. Kwa hivyo ni vyema, inafaa mtunze sana udhu, kwa maana iko na nafasi kubwa, kubwa sana katika swala na siku ya mwisho kuwekwa kaburini kunapokuwa giza. Hiyo ndiyo itakuwa nuru yako na sijida yako. Ni vyema tutazingatia vipi kama sisi ndugu tunaweza tukatumia kutawadha. Ila sisi tunapomaliza tu, tunapoamka aidha kwa usingizi ama tunatoka mahali tunatoka, ni vyema kwanza tunastahiliwa tuende tuanzie step 1, vipi tunastahiliwa kwenda ama vipi tunastahiliwa kutawadhe. Kuna watu wengine huwa wanafahamu kuwa ya kwamba kutawadha ni sawasawa na kuoga. Iko tofauti, kwa sababu utakuta mtu anapomaliza kuoga anaweza amua atoke pale tu aenda afanye nini, akaswali. Lakini siyo hivyo. Swala kuoga na kutawadha iko tofauti. Kuoga utakuwa umeoga mwili mzima kwa sababu labda la joto kali, kwa sababu labda umelala ukaota unafanya tendo la ndoa, ukaamka ukiwa na janaba, ama ukawa unaenda kuoga kwa sababu ya janaba ya kufanya tendo baina ya mume na mke. Kuoga lazima uoge, na baada ya kuoga lazima ukaotilie maji katika chombo chako kizuri kisichorudishwa maji ndani, aidha mtungi au tampu. Lazima baada ya kumaliza kuoga janaba uoge, utawadhe upya. Lazima utawadhe upya baada ya kufanya nini? Ya kuoga. Na hayo yote tutaeleza moja kwa moja. Na jambo la kwanza, baada ya kutoka kuoga ama baada ya kutoka chooni, utakuta hata sisi wengine tunaingia chooni kwa sababu tunaingia hatujui tunastahiliwa. Tunapoingia chooni tunastahiliwa tuombe dua kujikinga na majini yanayokaa chooni.
Kwa sababu chooni ndiyo makao estate za majini, lazima yakae pale ndani. Lakini utakuta ndugu Muislamu, unapozidiwa na haja yako kubwa iwe ndogo, unakimbia na kwenda kuingia chooni pasipo dua yoyote. Na leo lazima tutaiweka waziwazi, tujifundishe kabla tujaanza kutawadha. Tutaanza vipi tunapoenda chooni hadi mpaka tutoke chooni, tukuje sasa tuanze kutawadha. Chooni unakuta mtu anapoingia huenda mashallah anajua dua, Allahumma inni a'udhu bika minal khubuth wal khaba'ith. Hiyo ndiyo dua ya kuingia wapi? Chooni. Unapoingia chooni, ndugu wapenzi Waislamu, sio kuingia tu kwa sababu umezidiwa. Lazima utangulize mguu wa kushoto unapoingia chooni. Lazima utangulize mguu wa kushotoni unapoingia chooni. Na unapoingia chooni, unapomaliza haja yako, ukafikia sasa umemaliza na umeenda na maji, umejitawadha vizuri, labda kuna wale wanaotumia tishu na kutumia maji, atangulie kuondoa hiyo haja kubwa na tishu. Kidhani elimu kama hiyo nishaifundisha, ipo tayari kwa YouTube yetu, isipokuwa mwana wa Adam amejaliwa jambo moja, kiburi na madharau na kejeri. Kwanza sana sana yule bin Adam ambaye Mwenyezi Mungu amemjalia elimu yake, kama yeye shekhe, kiongozi, maamuma, haji, sijui nani, hata akipata mawaidha ya yule wa elimu ndogo hawezi akaifata, kwa maana anaona yeye ako na cheo, ako na elimu, na elimu yake na kuanga bora kuliko ya yule mwanafunzi wake ama elimu ya yule mdogo wa chini wa elimu ndogo. Lakini elimu ya Mwenyezi Mungu haina ukubwa wala udogo. Elimu inabakia kuwa elimu kwa mtoto mdogo na mtoto mkubwa, na mtu mkubwa na mtoto mdogo, kwa sababu kila mmoja Mwenyezi Mungu amemfumbulia fikira zake tofauti. Tunarudi kule chooni. Unapoingia chooni ukatumia maji na tishu zako kujitawadha vizuri ukamaliza, unapotoka kufika mlangoni, kabla hujatoka nje, kwa sababu bado unapomaliza kutoka nje, unapomaliza haja yako, shida uliyokuwa nayo ikaisha, unatoka pyu, hujui uliingilia mguu gani na unafaa utokee mguu gani. Na unapotoka ndani ya chooni, kama umemaliza haja yako, lazima ukatangulize mguu sasa wa kulia. Na kabla hujatoka nje, unafaa usimame pale ndani ya choo kwa mlango kwenyewe. Unapofungua mlango usome dua yako, gufuranaka gufuranaka gufuranaka, alhamdulillahi alladhi anili adha wa adhihaba wa afwan. Kushukuru Mwenyezi Mungu kukulinda na viumbe vya dhuluma visivyoonekana. Alafu ndio toke nje ukitanguliza mguu wa kulia. Tumesema kuingia unatanguliza mguu wa kushoto. Ukisoma Allahumma inni a'udhu bika minal khubuth wal khaba'ith. Alafu dua ya kutoka ndani Unaisoma gufuranaka, ingawa kuna wenye wanasoma mara moja. Lazima utilie uzito na kutimiza sunna za Bwana Mtume wetu Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallama na hadithi zake. Kutoka utasoma mara tatu gufuranaka, gufuranaka, gufuranaka. Alhamdulillahi alladhi anili adha wa adhhaba wa afwan, ili uweze kutoka ndani ya choo. Na baada ya kumaliza hiyo, na unapoingia ndani, ndugu wapenzi, aidha unaenda kutoa haja kubwa na haja ndogo, lazima uchunge pia nguo zako zilizotwahiru, zimetwahirika, ziko na udhu, zisije zikaangukiwa na najisi, iwe najisi kubwa iwe najisi ndogo, haja ndogo na haja kubwa, yote ni najisi. Ni sawa na vile nilipowaambia katika yale mawaidha mengine, nikawafundisha kwa ya kwamba matapiko pia ni najisi. Sasa jua kuwa ya kwamba kama matapiko ni najisi na yanatoka katika tumbo, kitu chochote kinacho haribu tohara yako na kukumalizia udhu yako, hiyo inakuanga ni najisi kwako, inafaa utengane nacho. Ni sana usingizi. Usingizi kuna wenye wanasema ni baraka, lakini ndani yake utakuta umefanyia katika vitendo za unajisi, kama kushuti hewa yenyewe kutoka, hiyo bado ni najisi. Kwa hivyo ni vyema lazima tuchunge mavazi yetu tunapotoka chooni, lazima ama tunapoenda chooni lazima tuchunge mavazi yetu. Kama ni trouser lazima ukaikunje ikafike magotini, kafike pale chini kwa magoti, ukunje vizuri na kanzu lako ukalifunga vizuri, ukalifunga vizuri. Unapolifunga vizuri ili uweze kuingia chooni, unapofanya haja yako itoke na presha, ikose kutoka na presha, hauna shaka yoyote, na lazima uhakikishe zile haja iwe ndogo isije ikadondoka hata kwa mguu wako, na inapodondoka lazima uoshe hiyo sehemu, kwa maana usipoosha hiyo sehemu tena ambayo haja yako imedondokea, siku ya Kiyama utafufuliwa ukiwa na vidonda kwa mwili, unashindwa hizi ni vidonda za nini? Kumbe ni zile vidonda ambazo ulijiachilia haja yako zile ndogo kubwa ikawa ni yenye kudondokea. Ndipo umeambiwa kuwa ya kwamba lazima uweze kufanya nini? Kutawadha, yaani uweze kuoga ile najisi. Ndipo nakuta Uislamu unaturuhusu tuwe ni wenye kufanya nini? Kwenda na maji kule, kwa sababu ukienda chooni bila ya maji, kuna wale Waislamu wanaposhikwa na haja ndogo wanajuanga haja kubwa ndiyo tunaenda na nini? Tunaenda na maji. Lakini haja ndogo lazima pia uende na maji, kwa maana unapomaliza kutoa ile haja, kuna ile haja inayobakia ya mwisho inadondokanga kwa nini? Kwa mavazi yako. Na mavazi yakidondokewa inakuanga imeisha tohara. Na pia tuko na ile yenye nabakia kudondoka dondoka wapi? Kwa manguo, aidha kwa nyama, kwa mapaja yako. Ndipo ni vyema lazima unapoenda kumaliza kufanya kitendo cha haja ndogo, lazima uhakikishe imeisha ndani ya mwili, hakuna kudondoka. Na unapomaliza ukaoshe, ukatawadhishe hiyo sehemu vizuri, ili hiyo haja isije ikawa ni yenye kudondokea, ama yale makojoo yasiwe ni yenye kukudondokea sehemu yoyote, iwe kwa mavazi yako au pale kwa mapaja yako, ama yalo nayo susu yanakudondokea, unayoikojoa yanakudondokea wapi? Katika miguuni, ama kuanguka kwa miguu huku kando kando.
Ni vyema ukuwe makini, kwa maana hizo sehemu ikidondokewa hayo makojoo, siku ya Kiyama utafufuliwa ukiwa na vinonda, utafufuliwa ukiwa na vinonda. Kwa hivyo ndugu, hivyo ndivyo tunastahiliwa tuweze kupata kabla tujaanza udhu. Hizo ndio njia ambazo tunafaa tukue makini nazo. Alafu jambo lingine, ndugu wapenzi, siku ya leo tunazungumzia kutawadha, kuwa twahir. Baada ya kumaliza haja zile za chooni zote tumezizungumzia. Pia lengo lingine, mavazi zetu tunazozivaa lazima tuhakikishe yako twahir. Kuna mwingine atauliza, twahiru bora tu vazi langu ni safi. La, vazi lako unapomaliza kuliosha ukalikamua na maji safi, haimaanishi ni safi. Hilo vazi halina twahara bado. Lazima uoshe vazi lako, ukamue na maji safi, ukatilie maji kwa chombo kisafi kama mtungi au hata ukachotea kwa jagi. Alafu sasa hilo vazi lako ukalinyunyuzia maji, ukalimwagilia yale maji uliyoosha ya mabesheni yasije yakafanya nini, yakaidondokea, ukaimwagilia maji, yani maanake ukalitawadha, kumwagia maji hilo vazi liweze kuwa twahero, liweze kutwahirika. Alafu sasa baada ya hapo unalikamua sasa yale maji, kama unataka likauka haraka ndipo utalikamua sasa hilo vazi ili uweze kuanika hilo vazi lako litakuwa twahiro. Na vazi lako pia, kama hii kanzu, ninapoenda haja ndogo au kubwa, in by mistake haja ndogo ikadondokea, hili kanzu halina twahiru tena. Ama mtoto akanikojolea, hili vazi halina twahiru tena. Hili vazi linastahiliwa nilitawadhe tena upya, nioshe yale makojo alafu nilitawadhe ili liweze kuwa na udhu, ili swala yangu iwe ni yenye kutimia. Tunazungumzia kutwahiru, kutwahirisha mavazi zetu, kutwahirisha mavazi yetu ili tuweze kuwa twahiru kabla tujasimama katika swala zetu, kabla tujasimamisha swala zetu, kwa sababu swala zetu zinavunjika, lakini sisi kama waumini hatujui kama swala zetu ni vinusunusu, swala zetu zinakuwa viraka viraka, hazikamiliki. Unaweza kutwa na swali swala yako una imani lakini udhu hauna. Unaweza kuwa una udhu lakini mavazi yako hayuko twahero. Kwa hivyo ni vyema lazima uzingatie neno udhu, ama uzingatie kuwa twahiru kwa kila kona, ili usivunje kanuni za udhu ama za kuwa twahiru. Na baada ya ili somo letu, baada ya kumaliza jinsi tunastahiliwa tuingie chooni na dua zake, na vipi tunastahiliwa tutangulishe miguu zetu na kutoka, kuingia na kutoka, sio kuingia tu chooni. Wewe unafika kwa choo unaingia, hausomi dua, unaingia na mguu wa kulia, kwa sababu Uislamu ilisema tukiingia chooni lazima tutumie mguu wa kulia. Kuna sehemu zingine hazistahiliwi kuingia na mguu wa kulia kama chooni, kwa sababu hiyo ni sehemu chafu na ni sehemu ya majini na ni makao na ni boma kuu ya majini, boma kuu ya majini. Lazima unapoingia chooni lazima usome dua ya kukikinga wewe usije ukadhulumiwa na zile viumbe usizoviona. Kuna wale viumbe wasioonekana kama majini wabaya, na makao yao wanakaa chooni. Ni vyema lazima ukazingatie haya mawaidha na ukafuatilie moja kwa moja ili uweze kuelimika. Kipindi ama part 2 tutaelezea vipi tunastahiliwa tutawadhe sasa udhu. Vipi tutawa baada ya kusafisha mavazi, kwenda chooni, kujikinga, mavazi zetu zawe twahiru. Sasa kitakachofuata ni tutafundishana moja pamoja, ili kuna mahali huenda kama sisi tunakosea lakini hatujui kuwa ya kwamba ni makosa, na Mwenyezi Mungu atatusamehea kwa yale yote tuliyoyatenda pasipo kujua. Na haya yote ambayo tumefundishwa tuyazingatie, na Mwenyezi Mungu atujalie haya yote ambayo tumefundishwa, nimefundisha muwe ni wenye kuyazingatia. Ninashukuru sana. Wacha kipindi kilichobakia, nafasi iliyobakia ni nafasi ya kutawadha, na hiyo tutaileta katika kipindi cha pili, yani part 2, udhu, kutawadha. Tutangojea katika kipindi cha pili. Wahadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.